Ni wasaa mwingine msikilizaji wa kuendelea kuzungumza mambo mazuri kupitia Asubuhi Njema ya Radio Kwizera FM. Tayari ni saa 3:05 asubuhi, na hapa kwa siku hii hapa ya leo tuko na YAS. Na YAS hapa tuko na mgeni wetu Anadelis Kazimoto ambaye ni meneja YAS Kagera Magharibi kwa maana ya wilaya ya Ngara, Misenyi, Karagwe pamoja na Kyerwa. Na hapa leo ana mambo mazuri zaidi ya kuja kuzungumza nasi, na kama unakumbuka majuzi hapa tumezungumza naye pia kama ametudokeza kuhusiana na Amka na Mixx, Mixx Kilimo, nalipa kwa simu. Sasa hii leo ana mambo mengine mazuri zaidi ambayo tutakuja kuyazungumza hapa. Habari ya asubuhi.
Poa poa, mambo
Mambo fresh kabisa, umeamkaje?
salama, baridi baridi ya Ngara.
Baridi ya Ngara kawaida. Karibu sana. Hii leo kuna jambo gani kutoka YAS?
Leo nina mambo matatu kama ambavyo umeshakwisha yataja. Nitaongelea Kila Hatua Mixx, lakini pia nitaongelea Mixx Express na mwisho nitamaliza na Yas Rusha.
Okay.
Ehe.
Sawa, tuanze na Kila Hatua Mixx. Tumekuwa tukizungumza sana hapa.
Okay. Kwa maana wateja wameshaisikia sana sasa.
Wameisikia hapa. Yaani kuna namna sasa inabaki sasa ni mtu mmoja mmoja kwamba Kila Hatua Mixx.
Okay.
Kipengele cha kwanza nimekwama kabisa. Kuna kipengele kingine sina kabisa.
Sina kabisa. Okay. Sawa, tunakuja kuelezea sasa hapa kiundani.
Ndio.
Ehe. Kila Hatua Mixx ni kampeni ya kibiashara, sawa, inayolenga kuonyesha jinsi huduma zetu au bidhaa za Mixx by Yas zinaweza kumsaidia mteja kutatua changamoto katika hatua au safari yake ya kifedha. Ehe, kampeni hii ina kauli mbiu. Tuna kauli mbiu kwenye hii kampeni ambapo ni katika safari yako ya mafanikio, kila akiba, kila malipo, kila mpango unaouweka wewe mteja wetu sasa, Mixx ina huduma na bidhaa mahususi kwa ajili yako, jana, juzi, leo na kesho.
Ndio. Okay.
Ya, ina maana tuna maana kwamba katika kila mipango ambayo anaifanya mteja wetu, Mixx ina kila bidhaa ya kumsaidia kufika kuenda kwenye safari yake, kuelekea kwenye kutatua changamoto zake.
Bidhaa hizo ni zipi? Ama hiyo kwa maana ya huduma au bidhaa hizo zinakuwa zikoje?
Yes, ehe. Okay, tuna Bustisha ambapo Bustisha ni mkopo wa muda mfupi ambao unamhakikishia unamfanya mteja kukamilisha muamala wake. Kwa mfano, ninataka nitume labda 100,000 sehemu au labda 50,000, alafu mimi kwenye akaunti yangu ya Mixx nina hela pungufu. Kwa mfano nataka nitume 50,000 alafu kwenye akaunti yangu mimi ya Mixx na shilingi 20,000. Nimeshajiunga na Bustisha kwa sababu hii ni huduma ambayo lazima ujiunge, nyota 150 nyota 01 reli. Unaenda kwenye kujiunga. Ukishajiunga alafu una qualify, unaambiwa unaweza kubustisha hadi kiasi fulani. Kumbuka sisi kwenye Bustisha tunaweza kukopa hadi 300,000.
Wow.
Kwa maana sasa kwa mfano nimeenda kiwango changu cha juu ambacho naweza nikakopa labda ni 100,000. Kwa maana kwamba sasa hivi nataka nitume 50,000 lakini na 20,000. Naweza nikujibustisha nikatuma huo muamala wa 50,000. Ina maana nimekopa 30,000, si ndio?
Okay.
Nimebaki na uwezo wa kukopa tena 70,000 kwa sababu kumbuka nina uwezo wa kukopa 100,000.
100,000.
Kwa maana kwamba nikitaka tena kufanya tena muamala mwingine nitaweza tena kubustishwa mpaka kiwango changu cha mwisho kitakapofika. Na mwisho wa siku hiyo nitakuja kuirudisha baadaye. Kwa hiyo tuna hiyo huduma ya Bustisha.
Okay.
Ni huduma ambayo inamwezesha mteja kukamilisha muamala aliyotaka kuufanya. Inaweza kuwa ni kutuma pesa, na anataka kulipa bili, inaweza kuwa anataka kulipa kwa simu. Huduma nyingi tu za kifedha ambazo anataka kuzifanya, anataka kukamilisha muamala wake, basi Bustisha inakuwepo kwa ajili ya kumsaidia.
Sasa hii kwa mteja ambaye anasikiliza hapa, bila shaka umeanza kupata picha sasa. Pengine ni katikati ya mwezi, zamu yako ya umeme ndio imefika, wewe unatakiwa ulipie umeme au unatakiwa kulipia maji, na ukiangalia mwezi pakuja kuufikia itakuwa mbali. Kwa hiyo Bustisha hapo unaweza ukaangalia kwamba kiwango changu labda kama ulivyozungumza 100,000, basi ukalipia maji kibabe kabisa na ukaonekana upo mjini unatamba. Sasa hii iko poa kabisa.
Kabisa kabisa. Yeah.
Ehe.
Bidhaa nyingine ni Nivushe. Nivushe ni ule mkopo ambao unaukopa sio kwa ajili ya kukamilisha muamala, bali unaukopa labda kwa ajili ya kufanyia mambo mengine. Yaani unakopa fedha zinaingia kwenye akaunti yako ya Mixx, alafu baadaye unakuja kufanyia issue nyingine, hata unaweza hata ukatoa kwa wakala. Kwa hiyo hii unakuwa sio kumalizia muamala uliolenga kufanya, bali ni kwa ajili ya kufanyia mambo mengine nje ya kumalizia muamala.
Okay.
Ambapo kwenye Nivushe sasa sisi tunaweza kukopa hadi milioni 2.
Kiwango cha mwisho kabisa, mteja ambaye ni mkopaji mzuri, anarejesha vizuri, anaweza kukopa mpaka milioni 2, ikaweza kumsaidia kulipa ada, inaweza kumsaidia mkulima kununua
Wow. Mm. Mbegu, pembejeo hizi.
mbegu, pembejeo hizi ndio, inaweza kumsaidia mteja kupata mtaji wa biashara yake na kuongezea na vitu kama hivyo.
Mm. Okay.
Ehe. Bidhaa nyingine tulionayo ni kibubu. Kibubu nadhani wengi wanajua kwamba kuna vile vibubu vile vya mbao vile unaweka chini ya kitanda kile.
Vya mbao.
Kwa hiyo unakuta kama imetokea changamoto yoyote, mwizi kavunja nyumbani, kapita nacho, au imetokea moto kimeungua na pesa zimeungua.
Mm. Kapita nacho.
Maana pesa zinaungua.
Mm. Yeah.
Ya, kwa hiyo unakuta sasa sisi tumekuja na kibubu cha kidigitali ambapo na hata juzi nilikiongelea, ambapo mteja anaweza akahifadhi pesa zake kule mpaka milioni 10 na akajipatia faida.
Mm. Ndio.
Na kumbuka, niliongelea kwamba unavyohamisha pesa kutoka kwenye akaunti ya kawaida ya Mixx kwenda kibubu ni bure, na ukiwa unatoa hiyo pesa kwenye kibubu kurudi Mixx ni bure, hamna makato.
Okay. Mm.
Kwa hiyo tunampatia mteja hii bidhaa ya kuhifadhi pesa zake kwa njia ya kidigitali bila makato wala gharama yoyote ya ziada.
Okay. Mm.
Ehe. Bidhaa nyingine ambayo naweza kaiongelea ni lipa kwa simu, ambao pia niliongelea juzi kati, ambapo mteja anaweza kupokea. Ina maana kama ni mfanyabiashara sasa anapokea malipo kutoka kwa mteja wake kuhusu bidhaa alizomuuzia au huduma aliyompatia.
Mm.
Lakini kwangu mimi na wewe ambaye labda sio mfanyabiashara wakati huo, inanisaidia badala ya kutoa pesa kwa wakala, na mwisho wa siku ni riski ni kubwa sana.
Mm.
Dunia sasa hivi imebadilika, umeenda kutoa kwa wakala, kumbe kuna mtu alikuwa anakufuata nyuma yako, mwisho wa siku unakuja kupoteza hiyo pesa yako.
Mm. Unawapoteza pesa.
Kwa hiyo ili kujizuia au kujiweka salama zaidi, ndio.
Kujiweka salama zaidi. Mm.
Kwa hiyo unajikuta badala ya kuchukua cash, unaenda pale unaskani kwa QR code, unaandika namba ya lipa, unafanya muamala wako mkubwa tu na unaweza kupata bidhaa zako au kupata huduma.
Mm.
Ehe, hizo ndo bidhaa chache ambazo naweza nikaziongelea kwenye hii kampeni ya Kila Hatua na Mixx.
Okay. Sawa, hiyo ndio Kila Hatua na Mixx, na tumekuwa tukizungumza hapa mara zote kama ambavyo Asubuhi Njema huwa inaletwa kwako na Yas. Sasa tukiangazia kwenye bidhaa nyingine ama huduma nyingine ambayo inatoka Yas ni Mixx Express.
Yes.
Hiki ni kitu gani?
Mixx Express ni matawi ya huduma zetu.
Okay. Mhm.
Nadhani kwa miaka ya nyuma wengi tulijua kwamba tuna maduka kila mkoa, kila mkoa unakuta tuna ofisi moja tu. Kwa maana kwamba mkoa mzima, kwa mfano Kagera, ofisi yetu iko pale Bukoba, ambapo kwenye soko la zamani lile lilobomolewa, kwenye ile geti la ndizi lile ndo duka letu lilipo.
Mm. Mm.
Sasa zamani ilijulikana hivyo kwamba kila mkoa unakuwa na duka moja. Kwa hiyo tukagundua kwamba ni changamoto kwa wateja wetu.
Mm.
Mteja umtoe Ngara, umtoe kule Kirusha, umtoe kule Bugarama, umpeleke Bukoba kupata huduma, kidogo inakuwa ni changamoto.
Aende Bukoba.
Kwa hiyo tukaja na matawi madogo madogo, ndo haya yanaitwa Mixx Express.
Mm.
Haya matawi kwa mfano kama kwa Ngara tunayo mawili sasa hivi na la tatu litakuja kuongezeka siku za mbeleni.
Okay.
Tunalo moja hapa liko stendi ya kuingilia magari, alafu lingine liko Benako, sawa.
Ndio. Mm.
Kwa Karagwe ipo moja pale Kayanga, kwa Kyerwa ipo pale Nkwenda, Bukoba pia ukiacha lile kubwa yako mengine madogo mawili, Muleba lipo.
Mm.
Kwa hiyo unakuta kila wilaya tunayo mawili mpaka matatu maduka madogo madogo. Lengo tu ni kuhakikisha mteja wetu hapotezi muda mrefu kwenda kufuata huduma zetu, lakini vile vile ni kusevu nauli yake. Kwa hiyo tumelenga kusogeza huduma karibu ili wateja waweze kupata huduma zile zile ambazo wangezipata kwenye duka kubwa wanazipata kwenye haya matawi madogo ambayo yanaitwa Mixx Express.
Mm.
Yes.
Na huduma zinazopatikana humo ndani ni zipi?
Ni huduma zote: kusajili laini, kurudisha laini, kubadilisha namba ya siri.
Mm. Mm.
Kwa mfano kwa yule aliyesahau kabisa, maana ambaye hajasahau anaweza kujihudumia mwenyewe akabadilisha namba ya siri, lakini kwa yule aliyesahau, kwa sababu ni huduma ambayo lazima mteja aweke kidole kwa ajili ya usalama, pia na hizo huduma zipo.
Mm. Ndio.
Tunauza simu za mkopo, tunauza simu za keshi, tunatoa huduma nyingi, vifurushi vya postpaid au malipo ya baada kwa lugha nyingine inaitwa, tunatoa huduma ya vifurushi vya kinara, tunatoa huduma zote zinazohusiana na kampuni yetu.
Mm. Mm.
Yaani kwa kifupi ni kwamba chochote kile kinachohusiana na Yas au na Mixx, mteja anaweza kupata huduma zetu pale pale kwenye haya matawi yetu.
Maduka.
Yes.
Kwa hiyo kwa lugha nyingine tunaweza kusema ile namba 100 mmeisogeza kwenye duka.
Karibu. Ehe. Kwa sababu kumbuka namba 100 ndiyo ipo na itaendelea kuwepo, Lakini sio huduma zetu zote namba 100 itakupatia.
Okay. Mm.
Kwa mfano huwezi ukasajili na line kwa namba 100, utahitaji kuweka kidole.
Kupitia namba 100 ndio.
Au huwezi kurudisha namba ya siri, utahitaji kuweka kidole. Au huwezi kununua simu kupitia namba 100 kwa sababu kuna taarifa muhimu na maalum ambazo utahitaji kuwepo pale ofisini.
Okay.
Kwa hiyo namba 100 ipo kwa ajili ya kuelekeza wateja na kutoa huduma zile ambazo hazihitaji mteja uwepo wa ofisini, lakini tumesogeza maduka kwa ajili ya hizo huduma sasa.
Ofisini. Okay. Ah, hii imekaa poa sana. Ah, see.
Karibuni.
Nilikuwa najaribu kuwaza hapa. Unajua sasa hivi teknolojia pia imebadilika, ukiangalia simu nyingi hizi ambazo ni simu janja, baadhi yake zinakuja na mfumo ambao una line moja. Mtu anahitaji apate line nyingine. Process zilikuwa nyingi, sijui ufanyeje, uandike barua, mambo gani. Sasa hivi kwenye masuala ya eSIM iko vipi kwa Yas?
Simu ipo kabisa, ipo kabisa. Nadhani tunaenda miaka 2 tangu tumeianzisha au hata zaidi, sina kumbukumbu vizuri, lakini ni huduma ambayo ipo. Cha kufanya mteja anaweza akacheki na kwenye email, lakini pia anaweza akafika pale ofisini kwetu, ofisi yoyote, haya matawi madogo au makubwa, wakamchekia kama email yake, simu yake inaruhusu kuwa na eSIM. Na kama inaruhusu kuwa na eSIM, basi anapata hiyo huduma ya eSIM.
Okay.
Kwa hiyo simu ambayo ina laini moja inakuwa na laini mbili, lakini moja ambayo inakuwa hauwezi kuione, lakini imo nayo inapatikana, unapiga simu au unafanya kila kitu kama vile laini inaonekana kwenye simu.
Haionekani. Jambo zuri kabisa. Sawa, tukiwa tunahitimisha, tukamilishe na Yas Rusha. Yas Rusha ni kitu gani?
Yes. Yas Rusha bwana, rusha kama inavyotamkwa, yani ina maana ni rusha, tunakurushia vocha.
Okay.
Tofauti na zile vocha za kukwangua. Kwa hiyo inaitwa rusha kwa sababu tunakurushia vocha, unapokea kwa njia ya message kwamba umefanikiwa kununua labda salio la shilingi 1000. Kwa hiyo unaipataje hii huduma?
Okay.
Kwa hiyo hii iko pande zote mbili, naweza kaongelea kwa pande zote mbili, kwa mteja ambaye ana lengo la kununua vocha, lakini kwa yule ambaye anaweza kauza hizo vocha za kurusha.
Vocha. Okay.
Tuna mawakala ambao wanafanya hii miamala moja kwa moja, wamewezeshwa kwa kupiga nyota 148 nyota 08 reli, anaweza akaenda kuchagua kuuza salio au kuuza kifurushi, mteja apokee kifurushi moja kwa moja.
Okay.
Kwa hiyo anaweza inawezeshwa, sio huduma ambayo kila mmoja anaweza kuipata mpaka awezeshwe.
Kwa hiyo mpaka uwezeshwe kwanza. Okay. Kila mmoja anaweza kuipata.
Kwa hiyo ni watu wa kwanza ni mawakala au wa miamala moja kwa moja wamewezeshwa na wanapata faida mpaka 6% ya yale mauzo ya vocha zao kila mwezi.
Okay.
Lakini pia kuna mtu wa kawaida, mimi na wewe, yaani hapa nilipo naweza nikauza vocha. Mtu akanipigia simu, bwana nirushie vocha 5000.
Okay.
Nikamrushia, baadaye tutajua atanipa shilingi 5000 yake saa ngapi. Kwa hiyo unaweza ukauza popote pale, ukiwa kwenye gari, ukiwa kwenye treni, ukiwa unatembea njiani, ukawa unauza vocha na ukapata faida yako.
Au uko zako ofisini na wafanyakazi wenzako wanahitaji vocha.
Ehe, kabisa. Ehe. Lakini kuna yule muuza duka wa kawaida pia anaweza kauza vocha, tunaita POS, point of sale.
Kwa hiyo unaweza kutengeneza utaratibu ambao kwamba wewe sasa hivi umeacha kununua vocha za kukwangua ukawa nazo za kurusha.
Kiukweli binafsi sikumbuki mara ya mwisho kutumia vocha kwangu ilikuwa lini. Kwa hiyo nakutana pia na watu wengi. Mtu mwingine anaweza kusema labda wewe si ni staff bwana, lakini kiukweli ni kwamba kuna watu ambao nakutana nao sio hata staff wa Yas, lakini anakuambia kwa kweli mimi mwenyewe sikumbuki mara ya mwisho nimekwangua lini vocha.
Nimekwangua lini vocha?
Kwa hiyo unakuta mwingine anaweka salio lake kwenye Mixx, anajiuzia, anajinunulia, lakini mwingine anaenda kabisa dukani, nirushie vocha 10,000. Na mara nyingi unakuta kwenye maeneo mengi ambayo ni ya vijijini, hawauzi sana vocha kubwa.
Vocha ndogo ndogo hizi.
Wanauza zile ndogo ndogo za 500, za 1000 za kukwangua. Kwa hiyo unakuta akitokea mtu ambaye anataka labda vocha ya 10,000 au anataka hata vocha 30,000, maji unampa vocha za 1000 moja, utampa ngapi ngapi? Kwa hiyo unakuta njia ya kurusha ndio ni njia rahisi zaidi. Kwa hiyo kwa hiyo anaweza kawa ni wakala kama nilivyosema hapo mwanzo, anaweza kawa mimi na wewe kawaida hatuna maduka, popote ninapokuwa nauza, au anaweza kawa muuza duka na akawezeshwa hiyo huduma.
Okay. Okay. Je, hii pia inaruhusu kwenye, kwa sababu tunaponunua vocha zimetengwa kwenye mafungu kwa maana 500, 1000, utaongezea hapo inakuwa 1500 au 2000, itaenda itakuwa 5000, 10,000. Hakuna ambayo ni 2800, 1600, kwa sababu kuna wakati unahitaji kifurushi ambacho pengine ni cha 2400 hivi au 2100 au 1200. Hii kwenye Yas Rusha inaruhusu?
Aha, nimekuelewa. Maana kwa kuangua kama nataka nijiunge kifurushi cha 2000 labda 800, itabidi ninunue vocha za 3000.
3000, 200 inabaki.
200 itabaki. Ila kwenye kurusha unarusha kile ambacho umezamiria. Kwa maana kwamba sasa mteja yule muuza vocha anayemrushia anaenda kuchagua kuuza salio.
Okay.
Akienda kuchagua kuuza salio, anachagua anaweka kiasi anachotaka, kama ni 1600, kama ni 1800, kama ni 3200, anaweka iko iko kiasi na atajipatia faida yake.
Kiasi. Da, hii imekaa poa sana. Pengine tukiwa tunahitimisha sasa mazungumzo yetu hapa, wito wako ni upi kwa wateja na ambao bado hawajawa wateja?
Ya, wito wangu ni ule ule kwa kweli. Zamani tulijulikana hatupatikani maeneo mengi, na mara nyingi inakuwa imezoeleka kiasi kwamba unakuta nilipo mtandao upo, lakini nitakwambia Yas haipatikani. Ile ni kwa sababu sijafahamu bado. Kwa hiyo niwaambie tu wateja wetu Kagera nzima, site zetu zote ni 4G. Kwa hiyo sio tu wasajili laini za Yas, bali pia tunapendelea watumie smartphone ili waweze kupata ile experience ya mtandao wenye kasi zaidi.
Okay.
Ndio.
Sawa, mimi kwa kipekee ni kushukuru sana, na kwako wewe msikilizaji ni jukumu lako sasa kuchukua hatua hii leo ili uweze kufurahia mambo mazuri kutokea Yas. Asante sana kwa kuja.
Asante sana, nashukuru.
Shukrani sana.